Salam, leo ni Agosti 26, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafakari ya neno la Mungu inayotokana na tafsiri ya Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Leo tena tunamshukuru Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu wa neno, na pia nakushauri upate muda wa kujifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Ujumbe wetu leo unasema itumaini neema ya Mungu. Neno letu la msingi linatoka katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 1. Nalo linasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Hakuna mashaka kuwa kama Wakristo tuna wingi wa neema ya Mungu. Ametumiminia neema yake kwa wingi usiopimika. Kwa hiyo swali muhimu la kuuliza ni, tunaweza kuijua kwa undani kiasi gani neema hii? Mstari wetu wa msingi unatuhimiza kuwa hodari katika neema ambayo iko katika Kristo Yesu. Kuwa hodari katika neema ya Mungu ni kutembea katika ukamilifu wa neema yake. Katika Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inatupa mfano kamili wa namna tunavyoweza kuitumia neema ya Mungu na kutoa matokeo yasiyo ya kawaida. Petro na Yohana walikuwa wanakwea hekaluni kwenda kuomba, wakamkuta mtu aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Biblia inasema mtu huyu alipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 3. Petro alijua ilikuwa ni fursa ya kuifanyia kazi neema ya Mungu. Kwa hiyo akamwambia yule mtu, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama utembee. Lakini mtu yule hakusimama moja kwa moja. Kisha Petro akamshika mkono wa kuume na kumuinua, na mara moja vifundo vya miguu yake vikatiwa nuru, na mtu yule akaponywa. Atukuzwe Mungu aliye hai. Aliweka neema ya Mungu kwenye vitendo na ikafanya kazi. Hiki ndicho unachotakiwa kukifanya maishani mwako. Ifanyie kazi neema ya Mungu katika maisha yako ya kila siku. Katika masuala rahisi itumie. Itegemee kwa ajili ya matokeo unayoyatarajia, matokeo mazuri unayoyatamani katika maisha yako, huduma, kazi, familia, biashara au masomo. Neema inakukuza, inakuinua, inakutoa mahali ulipo sasa na kukuweka mahali pa juu ndani na katika Roho wa Mungu. Kumbuka alichokisema kwa Mtume Paulo wakati Paulo alipokutana na shida, neema yangu ya kutosha. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Kwa maneno mengine, hicho ndicho unachokihitaji. Itumaini neema ya Mungu ikusaidie kukamilisha wito wa Mungu na kusudi lake katika maisha yako. Maungamo. Neema ya Mungu inayoleta upendeleo, mafanikio, afya, kuongezeka na uhuru usio wa kawaida inafanya kazi kwa nguvu kubwa ndani yangu. Ninaitumainia neema hiyo kunisaidia kushinda na kuniweka katika rekodi isiyo ya kawaida leo. Ninapotekeleza kusudi la Mungu na kufanya mapenzi yake, muonekano na ushawishi wa kimungu unadhihirika katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya 16, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, kwa kuwa katika utimilifu wake wingi, sisi sote tulipokea, wote tulipewa ushirika na wote tulipewa neema juu ya neema na baraka za kiroho na hata upendeleo na kipawa, wingi juu ya kipawa, yaani kipawa juu ya kipawa. Biblia yetu ya kawaida ya Kiswahili inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 17 neno linasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja Mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Na pia Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8 Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.